Na mtazamaji wa Ayo TV, kama unavyoshuhudia mwili ndio ukiwa wa marehemu Kibonde ukiwa umefikishwa nyumbani hapa kwa ajili ya ibada fupi kabla hujaweza kupelekwa katika makaburi ya Kinondoni, mahali ambapo atapumzishwa. Mwili tayari umeshaletwa, umeshawasili hapa nyumbani kwa ajili ya ibada fupi, lakini pia na kufahamu ratiba nyingine, wakiwemo waombolezaji mbalimbali wakiwa wamefika hapa, wasanii pamoja na wafanyakazi wenzake wa Clouds Media, wakiwemo Clouds FM, Clouds TV, lakini pia hata kwenye social network zao pamoja na watu mbalimbali ambao ni waombolezaji. Endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya updates mbalimbali. Mimi naitwa Vido. Karibu.
Waandishi wa habari tunaomba kidogo.
Tunaomba baadhi ya waandishi wa habari kama mnavyopewa maelekezo mweze kufuata maelekezo mnayopewa, kwa sababu nafasi ya ndani ni ndogo kidogo. Tunaomba wengine wote mweze kubaki nje.
Kwa sababu kila mtu ambaye yuko hapa anahitaji content, haijalishi wewe ni wa Clouds, wewe ni wa wapi, wewe ni wapi, kila mtu kaja kuchukua. Hakuna uhusika wote. Sasa husika zaidi
Tunatoa shukrani sana kwa kufika kwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Shukrani sana kujumuika na familia ya Ephraim Kibonde siku ya leo. Tunashukuru vile vile uwepo wa Sofia Nyerere yupo hapa kwa niaba ya Mama Nyerere. Shukrani sana kuweza kufika katika msiba huu wa Ephraim Kibonde. Wale wote ambao wapo ndani, viongozi mbalimbali ambao wapo, tunaweza tukatumia nafasi hii vile vile kuendelea na zoezi hii, lakini wanafamilia pamoja na Clouds Media Group ambao wamefanya kazi na Ephraim Kibonde kwa ukaribu sana. Tunapenda taratibu hapa kwa naomba tuendelee kuzingatia utaratibu ambao tunaendelea.
Kidogo msubiri ikiwa tuweze kumaliza utaratibu wa ndani. Tunaomba sana sana sana, tunaomba sana sana wale wetu mpendwa wetu ambaye tume spend naye muda katika nyakati tofauti tofauti, katika muda tofauti tofauti, ndio hatunaye tena siku ya leo. Tume viongozi mbalimbali, nimeona kiongozi mwingine wa UNICEF Usia ambaye amefika siku.